Ni wewe Bwana. Aliyeteswa kwa ajili yangu Baba, Baba ni wewe. Wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana. Sadabayande la pedia bosa de bayande rakada basherabaya orade shada lepa katana mayande la pedia. Ni wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu. Shale haya haya Baba, haya Yesu wangu wewe. Bwana ni wewe, ngome ya muhitaji ni wewe. Ashadeba yande la peria boshadaya. Bwana Yesu, shujaa wa vita ni wewe, shujaa wa vita ni wewe. Pigania watu kwa ajili ya ndoa zao Bwana, pigania watu kwa ajili ya biashara zao, pigania watu Bwana kwa ajili ya ibada, pigania watu kwa ajili ya maombi. Wengine wamekaushwa mawingu ya maombi, Yesu ni wewe utawafungua. Wengine wamekaushwa mawingu ya maombi, mtu anakosa upenyo, ni wewe utafungua Yesu, ni wewe utarekebisha Bwana, ni wewe utaponya Bwana. Neno lako ni ndio na amina. Neno lako Yesu ni kweli. Neno lako Bwana ni kweli. Neno lako Yesu ni kweli. Achilie neema juu ya wanao. Wengine huduma zina vita, neema isiyo na kipimo iwatetee. Wengine huduma ina vita, wengine huduma zina vita, neema isiyo na kipimo iwatetee. Wengine ndoa zina kilio. Shadabarabaya rakadia boshanema le paradabo shadaya le pakayande la peradeba rade shadaba oh shadabayande le kayanda la babo shadeba. Ibada hii ni yako Yesu, ibada hii ni yako Bwana, ibada hii Yesu ni yako, ibada hii Bwana ni yako. Hey Yesu, ibada hii Bwana ni yako. Hakuna wingu la confusion kwa ibada, hakuna wingu la confusion kwa ibada. Ibada hii tumeiweka wakfu mbele zako, ibada hii tumeiweka wakfu mbele zako. Wale watapona leo Yesu, ibada hii iwakfu mbele zako, neema hii iwakfu mbele zako. Rakeda bashetaya lepakayande la peria aradesha dabayande. Bwana, ngao na kigao kwa ajili ya mishale ya mwovu ndani ya ibada hii Yesu, ngao na kigao dhidi ya mishale ya adui, dhidi ya mishale ya adui. Rapeda besataya. Bwana ni wewe, Bwana ni wewe, Bwana.
Bwana ni wewe, Bwana
ni wewe, Bwana ni wewe, Bwana
ni
Wewe Yesu, wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, tunakuabudu peke yako Bwana. Wewe Yesu, aya, aya, Yesu, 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 Bwana, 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 aya, Bwana, Shadabayandela pera, Yesu, Yesu, mwana-kondoo aliyechinjwa ni wewe Yesu. Ayadabayandela peja, aliyefanyika dhambi wala kuwa na dhambi. Yesu akachubuliwe kwa mateso yangu, akachubuliwe kwa mateso yangu, akatemewa mate ili nipone. Yesu, wa Yesu, wa Yesu, wa Yesu, wa Yesu, wa Yesu. Tukisema ni wewe tunamaanisha, tukisema ni wewe tunamaanisha Bwana, tukisema ni wewe tunamaanisha Yesu. Ayaba, ni mtume nani? Kwa ondoleo la dhambi mimi Mungu nitamtuma nani? Kwa ondoleo la dhambi kuna ushirika nataka na mwanadamu, nitamtuma nani? Aya desa dabayande la peria, kikao kikakaa mbinguni, ni mtume nani ili anipatanishe na mwanadamu tena? Ni mtume nani ili aniunganishe na mwanadamu tena? Arakadi abosadaya. Hey! Yesu ni wewe, Yesu ni wewe, Yesu ni wewe, hey Yesu ni wewe, Yesu ni wewe. Nani angeweza kufilia dhambi msalabani? Yesu, kama si wewe, kama si wewe, nani angevumilia mkuki mbavuni? Kama si wewe Yesu, kama si wewe Yesu, kama si wewe Yesu. Uliandaliwa kwa ajili ya kufia msalaba, uliandaliwa kwa ajili ya kuibeba aibu. Yesu ni wewe. Shadabayande la peda. Unaitazama ibada hii ukiwa na machozi ndani ya moyo, unaitazama ibada hii ukiwa na maumivu kwenye mwili wako. Yesu aliteswa kwa ajili yako. Yesu aliteswa kwa ajili yako, akaifia dhambi kwa ajili yako. Usiku wa leo, neema isiyo na kipimo iligharamikiwa msalabani, iligharamikiwa msalabani. Neema isiyo na kipimo iligharamikiwa juu ya msalaba, iligharamikiwa juu ya msalaba. Hii neema iligharamikiwa juu ya msalaba. Hii neema iligharamikiwa juu ya msalaba. Hii neema iligharamikiwa juu ya msalaba.
Kuna mtu aliteswa kwa ajili ya maisha yetu. Kuna mtu aliteswa ili tusiteseke. Kuna mtu alionewa ili tusionewe. Wengine wameonewa kwenye ndoa, wengine wameonewa kwenye makazi. Umeandikwa kazini unaonewa, wengine kwa biashara wanaonewa, wengine kwa familia wanaonewa, na wanaonewa hata na ndugu zao wadogo, wengine wanaonewa hata na ndugu zao wakubwa. Yesu alionewa tusionewe. Akachubuliwa Yesu. Gharama ya dhambi anaielewa. Maandiko yanasema ya kwamba alipokuwa msalabani akasema ya kwamba yote yamekwisha. It is finished. Yote yamekwisha. Ni nini unachopitia katika maisha yako? Kuna mtu anasema ya kwamba imekwisha. Yesu alisema imekwisha. Kazi ya kumkomboa mwanadamu imekwisha. Tunapitia hali ngumu. Ayadaba. Wengine wanapitia hali ngumu za kifedha. Nyumba inafungwa, watoto wanafukuzwa shule. Ayadeshadaba. Na bado maandiko yanasema it is finished. Yani mateso yalikamilishwa pale msalabani. Imetosha. Imekwisha. Yesu aweke wimbo mpya kwa kinywa chako. Yesu aweke wimbo mpya kwa kinywa chako. Bwana aweke wimbo mpya kwa kinywa cha mtu usiku wa leo. Alipoteswa msalabani Yesu, ilikuwa ni kwa ajili yangu na wewe. Ndio maana tumesema ni wewe, ni wewe Bwana. Hakuna siku utasema ni wewe, ni wewe na uweke jina la mtu. Kila wakati tukiimba ni wewe tunasema Bwana. Tukiimba ni wewe tunasema Mungu. Maana gharama mbingu iliyolipa ni kubwa, haiwezi kufananishwa na gharama ya mwanadamu yeyote. Nani anaweza kumtoa mwana wake ambaye amemzaa kwa tumbo lake akaweze kuufia ulimwengu? Ulimwengu ambao wakati mwingine unatupitishia vipindi vigumu vya maisha. Ulimwengu ambao wakati mwingine unatupeleka katika vipindi vya machozi. Ulimwengu ambao wakati mwingine unatupeleka katika vipindi vya aibu. Nani anaweza kutoa mtoto aliyemzaa na tumbo lake akaweze kuifia ulimwengu? Ila ni Mungu peke yake. Alimleta Yesu akamwondoa kwenye mamlaka na akamleta kwenye dunia hii ili akaweze kutupatanisha na Mungu tena. Yesu aweke wimbo mpya kwenye kinywa chako. Yesu aweke tabasamu kwa mwili wa mtu ambao umekosa tabasamu. Yesu aweke tabasamu kwa sura ya mtu ambaye na majonzi. Mengine ni mazito unashindwa kuelezea, mengine ni mazito yanakushinda kueleza, lakini Yesu akausome moyo wako usiku wa leo na akatafsiri majonzi ya moyo wako. Yesu ausome moyo wako na atafsiri kilio chako, maana sote tunalia, lakini tunalia tofauti tofauti. Anayeweza kutofautisha vilio vyetu ni Mungu.
Wastahili. Wastahili.
Yesu. Haleluya Bwana. Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana niimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu. Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana niimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu.
Zako umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kule kitini pako, wimbo ukawe manukato.
Melody.
Oh, wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe manukato,
Manukato, manukato,
manukato,
kama sadaka ya Habili,
manukato,
kama zaburi za Daudi,
manukato.
Bwana Yesu, wimbo huu ukawe manukato.
Wastahili
Umeweka sifa kwenye kinywa cha mtu yule ambaye alikuwa analia.
adhama na
Umeweka sifa kwenye kinywa cha mtu huyu ambaye anatazama ibada hii na moyo wake una machozi kwa ajili ya ndoa, moyo wake una machozi kwa ajili ya watoto, moyo wake una machozi kwa ajili ya jamii, moyo wake una machozi kwa ajili ya mambo anayoyapitia katika huduma. Yesu, weka sifa. Yesu, umeweka sifa kinywani mwangu, Bwana niimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu
Na kuabudu.
wewe niko ambaye niko
Milele iliyopita na milele
sioni,
sioni cha kunishibisha moyo wangu, badala ya kukuabudu
wewe ndiko,
wewe ndiko ambaye niko milele iliyopita na milele ijayo. Sioni cha kunishibisha moyo wangu, badala ya kukuabudu
wewe.
Mtakatifu.
Inua mikono yako, mwambie Bwana Yesu, wewe niko ambaye niko, wewe niko ambaye niko. Maandiko yanasema ya kwamba Musa kaenda kwa Farao,
heshima na adhama.
akikuuliza waambie ni mimi niko ambaye niko, nimekutuma.
Wastahili Mesaya, heshima na adhama nakupa.
Bwana, tunakuabudu. The I am that I am.
Pokea utukufu Mwokozi.
The I am that I am. The I am that I am, God.
Wewe ni
Hata usiku wa leo niko ambaye niko atahudumia moyo wako.
uishie na
Niko ambaye niko atahudumia maisha yako.
wastahili Bwana.
Bwana, tunakuabudu wewe.
Wewe ni Mungu
Yesu, tunakuabudu wewe. Niko ambaye niko, tunakuinua. Niko ambaye niko, tunakuheshimu.
Bwana.
Niko ambaye niko, tunakupa heshima na adhama. Wewe ni Mungu. Ni nani aliye kama wewe? Watu wanaulizana.